Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho tutakwenda kupitia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu 2018. Ungana nami Christina Njovu. Kwa kuanza, naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema diplomasia ya uchumi yaingiza matilioni, na habari nyingine inasema Dreamliner ya ATCL yaanza majaribio ya kuruka Marekani. Habari hii utaipata katika ule ukurasa wako wa pili. Na katika habari picha hapa ikionyesha ndege mpya ya shirika la ndege nchini ATCL aina ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 ikiwa katika foleni ya kujazwa mafuta uwanja wa ndege wa Paine uliopo Washington, Marekani. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Habari Leo. Ninalo gazeti la Mwananchi. Katika habari katika gazeti hili la Mwananchi, habari kuu ni ile inayosema Mzee Makamba azungumzia ripoti ya ukaguzi mali za CCM, asema kamati ilimfuata kuchukua maoni yake ikiwamo kujua waliokuwa wanapata fedha za kuendesha chama. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema Dr. Ndungulile ataja mimba za watoto 18,000 Tabora. Na habari nyingine inasema Sugu Zitto wafunguka safari za JPM. Na katika habari picha hapa ikionyesha wanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Tembo Mashujaa iliyopo Songea mkoani Ruvuma wakiwa kwenye foleni ya kugawiwa uji hivi karibuni. Hizi ni habari utazisoma katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Nipashe, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema nyumba ya waziri yauzwa kwa mnada. Habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa pili. Na habari nyingine inasema trafiki yatangaza operation nyakua nyakua madereva. Hizi ni habari ambazo utazipata katika gazeti lako hili la Nipashe. Katika gazeti la Rai, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema anguko la Chadema la sukwa. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa pili. Na habari nyingine inasema mgogoro KKKT, maaskofu wa mtuhumu Askofu Dr. Shoo. Habari hizi za utazisoma katika gazeti lako la Rai. Katika gazeti la Mtanzania, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema uhusiano na Israel waibua mjadala bungeni, Balozi Mahiga asema nchi haiwezi kuchaguliwa marafiki, Zitto ashangaa. Utaisoma katika ule ukurasa wako wa 4. Na habari nyingine inayosema ofisa itifaki kortini kwa kumshambulia mwandishi wa habari. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Dr. Mahiga afunguka msimamo wa Tanzania kimataifa, asema haitishwi wala kuingiliwa mambo yake, serikali yashauriwa kuongeza watumishi nje. Habari nyingine inasema tunahitaji wawekezaji, hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa. Na habari nyingine inasema JPM amteua mwenyekiti bodi ya chai. Habari hizo utazisoma katika gazeti lako la Uhuru. Katika gazeti la The Citizen, ile habari kuu ni ile inayosema ni jinsi gani upigaji wa simu ulivyoongeza gharama za upigaji wa simu nje ya nchi. Hizo habari utazisoma katika gazeti lako la The Citizen. Katika gazeti la Daily News, habari kuu ni ile inayosema hifadhi tano kuongeza utalii nchini. Habari nyingine ni ile inayosema ni jinsi gani Watanzania walioko nje ya nchi walivyochangia pato la taifa kwa kiasi cha shilingi trilioni 5 kwa muda wa miaka 5. Hizi ni habari utazisoma katika gazeti lako la The Daily News. Katika gazeti la The Guardian, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Ebola, serikali yashauriwa kuongeza juhudi za kujikinga na ugonjwa huo wa Ebola kwa lengo la kuwalinda wananchi. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Guardian.
Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa tunageukia kurasa za nyuma za magazeti haya ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Yanga wataka mabadiliko. Habari nyingine ni ile inayosema Simba SC yaanza usajili mapema. Habari hizi za michezo utazisoma katika gazeti lako la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Lechantre ataja usajili Simba SC. Habari nyingine inasema makocha hawa wajiweka sokoni, rekodi za wabeba. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Nipashe, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Yanga AC yapania kuifuata Everton, yaahidi furaha huku ikirahisishiwa kazi kuisoma Gor Mahia. Habari nyingine inasema Simba vinara mbio tuzo TFF. Habari hizi ni za michezo katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti lako la Rai, habari kuu katika gazeti hili upande wa michezo ni ile inayosema Simba yafanya kweli, wengine kazi kwenu. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Rai. Katika gazeti la Mtanzania, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Simba AC haikamatiki, na habari nyingine inasema Njombe mji ya aga ligi kuu Tanzania bara. Na katika kibonzo hapa cha Wakudata kinasema unaweza kuwanoa wanasoka wa Bongo? Anamuuliza mwenzie huyo Wakudata, naye anajibu anasema ndio. Baadaye Wakudata anasema utatumia mbinu gani? Yeye anajibu anamwambia nitatumia tupa. Hizi ni habari za vibonzo katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema wachezaji Simba Yanga kuwania tuzo ya ligi kuu, na habari nyingine inasema Mwandila tumefufua matumaini. Habari nyingine inasema CAF yapangua ratiba. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Uhuru. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali vya habari katika magazeti yetu ya hii leo, ambao tumekwenda kuangazia kurasa za mwanzo zenye zinazoandika habari kuu, na pia tumegeukia kurasa za michezo katika magazeti haya. Na kusiendelea kutegea sikio na kuangalia NEC TV na kuweza kutembelea website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili uweze kufahamu mambo mbalimbali ya uhusuyo uchaguzi. Na kutakia siku njema. Ulikuwa nami Christina Njovu.